Haleluya. Tuna siku tatu na namwamini Mungu sana sana ndani ya siku hizi tatu. Bwana Yesu asifiwe. Ni special operation kwa ajili ya wanawake. Lakini kabla tujaingia kwenye hizo operation, kuna vitu vichache ambavyo nasukumwa niweze kuvisema. Tutauona mkono wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Siku hizi tatu nitashughulika na position na nafasi. Nafasi ambayo tutashughulika nayo ni nafasi ya mwanamke. Ni nafasi ya mwanamke. Ni nafasi ya mwanamke. Na katika ulimwengu wa kiroho, nafasi inanguvu sana. Nafasi inanguvu sana. Na nafasi ndani yake ina gharama ya mtu kuwajibika katika hiyo nafasi. Lakini pamoja na gharama ya mtu kuwajibika katika nafasi, kila anayewajibika katika nafasi yake waga kuna reward, waga kuna tuzo. Kwa hiyo tutazungumza kwa habari ya nafasi ya mwanamke na kwa habari ya ile tuzo ambayo Mungu ameitengeneza specific kwa ajili ya mwanamke. Kwa hiyo mwanamke ambaye tutamuona na ambaye nguvu za Mungu zitashughulika kushughulika na huyo mwanamke, ni tutamzungumzia mwanamke katika sehemu kuu tatu. Tutazungumza katika nafasi kuu za mwanamke tatu. Mwanamke analindwa na anatambulishwa na nafasi. Mwanamke analindwa na anatambulishwa na nafasi. Na kama vile ambavyo kwenye kila nafasi kuna faida ambazo mtu anazipata kutokana na nafasi yake. Okay, mfano kuna zile baraka za mwishoni kabisa kwenye ibada ambazo mchungaji waga anazitamka. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Bwana akuinulie uso wake na akupe amani. Angalia, ilipofika saa ya hizo baraka kutamkwa, Musa hakuweza kuzitamka hizo baraka. Kwa nini? Nafasi. Lakini Haruni aliweza kuzitamka hizo baraka. Kwa nini? Na kwa nini Mungu wakati anatoa agizo la hizo baraka kutamkwa, kwa nini Mungu hakutaka Musa azitamke hizo baraka? Alitaka Haruni azitamke hizo baraka. Ni kwa sababu ya nafasi. Leo kuna wanawake ambao uchumi wao umepigwa, na unaweza ukaomba kwa habari ya uchumi na usione breakthrough, usione upenyo, usione matokeo. Na unaweza ukaomba kwa habari ya ndoa usione matokeo. Unaweza ukaomba kwa habari ya mtoto usione matokeo. Kwa sababu gani? Adui akishika nafasi, maana yake ameshika nguvu iliyoko ndani ya nafasi, ameshika mamlaka iliyoko ndani ya nafasi, ameshika uwajibikaji ulioko ndani ya nafasi. Wangapi mmenielewa mpaka hapo?
Wangapi wamenielewa mpaka hapo? That's why ndani ya siku tatu tutashughulika na nafasi ya mwanamke. Nikikuuliza leo nafasi yako mwanamke ina madai gani ndani ya nafasi? Nikwambia kitu cha kwanza, ndani ya hiyo nafasi kuna uwajibikaji, lakini kuna nguvu ndani ya hiyo nafasi. Kitu cha tatu, kuna mamlaka ndani ya hiyo nafasi, na kuna vitu ambavyo mwingine hawezi akavifanya, lakini wewe kwa nafasi yako unaweza ukaifanya. Na nimekupa mfano wa Musa na nani? Musa na nani? Musa na nani? Musa na nani? Na Aroni. Sasa huyu mwanamke katika nafasi according to God, Bwana Yesu asifiwe. According to, kutokana na Mungu, mwanamke nafasi yake ya kwanza ni mke, a wife. A wife. Nafasi ya pili ya mwanamke ni mama. Nafasi ya tatu, any woman, she is a minister. Any woman, mwanamke yoyote, she is a minister. Mwanamke yoyote ni mtumishi. Mwanamke yoyote, she is a minister. Katika hilo, kama mwanamke yoyote ni mtumishi, weka katika mabano, sema ana kazi maalum, ana assignment. Nimesema mwanamke katika nafasi yake na vitu vingapi? Naomba nitajie. Cha kwanza, cha pili, cha tatu. Ipigie makofi. Haleluya. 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 Sasa katika vipengele vitatu vyote hivi vina uungu ndani. Nimekuombea sana kwa Mungu uweze kuielewa nafasi yako. Ukielewa nafasi yako na ukisimama ndani ya nafasi yako, shetani, sema shetani, sio shetani, shetani, they will have discipline kwako. They will have what? Discipline. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu kikubwa sana ambacho Mungu amekiweka kwa mwanamke, hauwezi kukuta kwa mwanaume, never. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu so potential, so crucial Mungu amekiinvest kwa mwanamke. And leo I want you to know iko kitu ni kitu gani. Mungu anavyomu-identify mwanamke, anavyomtambulisha mwanamke as a wife. Ndio kipengele chetu cha kwanza. Kwa mwanamke, hata mwanamke toka anavyozaliwa Mungu amuoni kama binti. Mungu anamuona mwanamke kwa jicho la mke. Listen, iza umeolewa haujaolewa, Mungu anavyokutazama anakutazama wewe katika nafasi ya mke. Kumbuka nimekwambia kwenye nafasi kuna uwajibikaji, kuna nguvu, kuna mamlaka. Hivi unajua tukinyanyuka tukaenda kuomba, I'm telling you, God is fair God. Tunajua Mungu ni Mungu wa wote. Lakini kuna kilio mwanamke akikilia kwenye altar. Kuna kilio mwanamke akikilia kwenye madhabahu. Iko kilio hakiwezi kulingana na kilio ambacho mwanaume atakilia kwenye madhabahu. That's why shetani lazima afind any trap, atafute mtego wowote ule wa kusababisha wanawake wakafail kuidentify nafasi yao. Ndio maana ni lazima uitawale nafasi yako. Ni lazima uwe na nguvu kwa nafasi yako. Ni lazima uwajibike ndani ya nafasi yako. Usiruhusu anybody, usiruhusu mtu yoyote akakontrol nafasi yako. Nafasi ya kwanza ya mwanamke, mwanamke as a wife. Mwanamke katika nafasi ya kuwa mke. Ya pili, mama. Ya tatu, mwanamke ni mtumishi, ana huduma ndani. Tunaposema ana huduma, kwa lugha nyingine, mwanamke ana special assignment ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nisomee Mwanzo sura ya 2 anza mstari wa 20.
Mwanzo sura ya 2 mstari wa 20. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye.
Biblia inasema Adamu alitoa majina ya yote ya wanyama, si ndio eh? Lakini hakuonekanika wa kumsaidia. Hakuonekanika wa kumsaidia. Hakuonekanika wa kumsaidia. Maana yake neno kutokuonekanika wa kumsaidia, maana yake kuna upungufu ambao Mungu aliuona kwa Adam. That's why, ndio maana Mungu kwa jicho lake yeye ndo ambaye aliona kwa mara ya kwanza nafasi ya mke. Hakuwa Adamu. Hakuwa nani? Adamu. Endelea.
Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akala. Kisha akatwaa ubavu wake mmoja akaufunika nyama mahali pake. Na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu.
Bwana Yesu asifiwe. Listen to me. I love this. I love this. So nice. Mungu kwa jicho lake, Mungu kwa jicho lake, Mungu ndio aliona nafasi akaamua aitengeneze nafasi. Litofauti na Adamu angeona nafasi. Adamu angeona nafasi, maana yake nafasi ya mwanamke ingekuwepo kwa sababu Adamu ndo aliona kwa jicho lake. Lakini Biblia inasema hii nafasi ya mke ni Mungu aliyoiona hii nafasi. Mungu alipoiona hii nafasi kwa jicho lake, alipoiona hii nafasi ndipo Mungu akaamua. Ndipo Mungu akaamua. Kwa hiyo nafasi ya mwanamke haikuletwa kwa sababu ya Adamu kuona kwamba kuna kitu kimepunguka kwake. Nafasi ya mwanamke ilitengenezwa kwa sababu jicho la Mungu liliona kuna upungufu kwa Adamu.
Sharabosa. That's why nimekuambia nafasi ya mwanamke ni nafasi yenye uungu ndani, yenye uungu, yenye uungu, yenye uungu ndani. There is a divine ndani ya mwanamke. Kuna divine. Nafasi ya mwanamke ni nafasi yenye uungu ndani. Kuna nafasi yenye uungu ndani. Mungu aliona kwa jicho lake ya kwamba kuna kitu kinahitajika. Ni Mungu aliyeona scarcity. Ni Mungu aliyeona upungufu. Mwalimu wangu wa uchumi chuo kikuu aliniambia, economics ipo kwa sababu kuna upungufu. Uchumi upo kwa sababu kuna upungufu. Maana yake Mungu alipoona upungufu na akaona kila alichokiumba mule ndani kwenye bustani ya Eden. Maana yake Mungu aliitazama hiyo nafasi, alipoona upungufu, maana yake Mungu aliona maisha ya Adam yatakuwa na hasara, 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 hasara. Kwa nini atakuwa na hasara kila siku? Kwa sababu kuna upungufu. Ndipo Mungu akaamua kufanya tendo la kiibada. Sio nipigie makofi. Bwana Yesu asifiwe. Nitawatetea wanawake siku zote duniani ya kwamba nafasi ya mwanamke ni nafasi ya kiibada. Ni nafasi ya kiibada. Ndio maana sijajua kama ni kesho au siku ya mwisho, nitashughulika tu na assignment iliyoko kwenye kila nafsi ya mwanamke. You will see what will happen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alipoona upungufu, Mungu akaamua kufanya ibada. Na ni ibada gani ambayo Mungu aliifanya? Mungu akaamua kufanya ibada ya uumbaji. Je, hii ibada aliifanyaje? Akaamua kumtandika Adam upako wa kulala. Ukisoma Biblia yako vizuri, watu wote waliolala kwa usingizi ule mzito ambao Adam alilala, wote ilikuwa ni kwa sababu ya divine encounter. Kwa Kiswahili cha pwani cha kwetu, wote waliolala usingizi huo mzito ambao Adam alilala, walilala kwa sababu Mungu kuna kitu alikuwa anataka akifanye cha kiungu kwa huyo mtu. Adam analala usingizi mzito. Adam kulala kwake usingizi mzito, Mungu akatumia huo mwanya kufanya ibada. Na ibada hii alifanya ibada ya namna gani? Mungu akafanya ibada ya kushughulika na ubavu na upande wa kushoto wa Adam. Alafu Mungu akamtengeneza mwanamke. Alipomtengeneza mwanamke akahakikisha sawa sawa na Mwanzo 2:9. Nisomee 2:9. Nataka pale ni 7 au 9 alipomwekea pumzi.
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai.
Angalia. Umeona sasa namna moyo mwanamke ulivyo sensitive. Si ndio eh? Alafu kiweka na vile ambavyo umeaminishwa kwamba akitokea huyo kuna tangazo la wadhamini weusi hapo. Okay. Unaweza ukaona Mungu alitengeneza, aliweka nafsi, akaweka pumzi, na hiyo nafsi ikawa nafsi hai, si ndio? Maana yake uumbaji wowote unahusisha uungu ndani. Lakini kwa mwanamke it was total different. Biblia kwa mwanamke inaeleza kwa sababu ya upungufu ambao ulikuwepo. Kwa hiyo nafasi iliyosababisha mwanamke akaja duniani ya kwanza ni mwanamke katika nafasi yake ya kuwa mke. Lakini hii nafasi imeletwa kwa sababu gani? Hii nafasi imeletwa kwa sababu ya upungufu. Hivi mtu anapokuja kukava kuondoa upungufu, nani aliye bora? Jibu kwa kujiamini, tuko wenyewe. Eti mtu anapokuja kuondoa upungufu, nani mwenye nguvu?
Upande huu nani mwenye nguvu? Ndio maana angalia kwenye familia ambazo wana madhabahu za miungu iliyokithiri, mwanamke hana nafasi. Mama mtu mzima na miaka 60 kasha staafu ananiambia yes, kaona mengi. Mama, si ndio?
Ni kweli.
Familia yoyote ambayo kuna utawala wa miungu, yoyote yenye utawala wa miungu, nafasi ya mwanamke waga haiheshimiki. Waga haiheshimiki. Ndio maana kuna watu hapo ulipata baby. Ulipopata baby akakupeleka kwao. Umeenda kwao na baby kila saa unakojilaza, sweet, unajilaza kwenye umepata baby akasema ngoja nikakutambulishe kwa wajomba zangu, kwa baba zangu wadogo. Tena anakwambia, oh, baba wajomba wenyewe ni washikaji tu. Ni washikaji tu, hawana shida. Sasa mnafika pale, mke wangu yuko, ningemtolea mfano mke wangu. Mke amekaa nyuma. Mnaanza kushikana mkono hapo, baby. Aya, amekubeba siku na kipaimara cha nani? Na wewe unaenda kama mwalikwa. Baadaye ungejikosha siku hiyo uende mapema. Ukakatekate vitunguu. Vitunguu maji kidogo vikulize bila kupenda. Unajua vitunguu maji, unajua kuna vitunguu, ni vitunguu maji au vitunguu saumu? Vitunguu maji, yani vinakuliza hata kabla hujalia. Angalau ungeenda pale hata kama ametafuta kata la upange pange viti, naona bibi wako mnaingia pale mmeshikana mkono. Kumbe kwa nature ya madhabahu ya ile familia hawatambui kwamba mwanamke amekuja kukava. Unajua covering ina nguvu kuliko kilichopo ndani. Cover ina nguvu. Mwanamke katika nafasi yake ya mke, see the covering, ni cover. Ujipigie makofi. Angalia kwenye hii iPad yangu, nikiangusha hapa chini haitaharibika. Kwa sababu gani haitaharibika? Kwa sababu ya cover. Biblia inapo identify a woman as a wife, mwanamke katika nafasi yake ya kuwa mke, maana yake inamtambua mwanamke kama kiumbe chenye nguvu. Ndio maana anaenda kukava. Nenda kwenye familia uko na kabibi kako. Ndio maana kuna vitu kama hauna uhakika navyo usihangaike navyo. Baby, unajua sina dada yako, kwani tutoke hata lunch kidogo. Haya, unaenda lunch, kumbe dada mtu anakuobserve. Kumbe kawaida kwao anaanza kula ni mwanaume, sio wewe. Unafika pale na una njaa yako. Maana ukitoka out lazima uagizie kitu ambacho kinakupa appetite kwa haraka. Unaanza kula wewe. Yeye anasubiri kaka yake yale. Alafu baadaye anampigia simu kaka yake. Si unaona? Sio, hauna mke pale. Unaona alivyo na haraka kama vile kiberenge cha treni. Na lazima ujue, ukiona kwenye familia amezaliwa mwanamke alafu na mdogo wake wa kiume, au mwanaume alafu kuna mdogo wake, yaani hawa watu wana attachment kubwa. Nirudie tena, niwape madesa ambao mko single au waliooa wacha pambane na hali zao. Kuna attachment kubwa kati ya dada na kaka. Haijalishi ni yupi alianza kuzaliwa, waga kuna attachment kubwa sana. Kwa hiyo akashangaa mmetoka hapo. Na vitu vingine unajua ukigundua wewe unapenda modern life. Yaani ukijigundua wewe unapenda maisha ya kisasa, kuna kitu ni kizuri kwako, kwa mwingine sio kizuri. Kuna kitu ni kizuri, kuna kingine sio.
Nimekupa tu mfano, mmetoka out au umesikia mama mkwe anaumwa huyo hospitali na ua lako uliambiwa upeleke. Hallelujah. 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 Natamani nafasi yako uione katika mfumo wa kiroho. Sawa, eh? Ukiona katika mfumo wa kiroho, it become more easy for you kusimama kwenye nafasi yako. Nafasi yako usiichukulie poa, wala usiichukulie katika nafasi ya kimwili, ichukulie katika nafasi ya ukiroho, kwamba ili wewe ukaja for the first time duniani ni ibada ilihusika. Na nakwambia hakuna kitu chenye nguvu kama kinachozaliwa kwa njia ya ibada. Ni Adam alipigwa usingizi mzito, na nimesoma Biblia vizuri, watu wote waliopigwa usingizi mzito kama wa Adam, wote ni Mungu. Kuna ibada alikuwa anafanya na hao watu, na ibada aliyofanya Mungu na Adam ilikuwa ni ipi? Ni kuhakikisha nafasi ya mwanamke inabeba uungu ndani, na mwanamke anakuwa cover. Nimekuuliza, chenye mapungufu kinapopata msaada, kipi chenye nguvu? Sasa ndio maana wewe uko single, make sure unapokuwa na mtu wewe ukave mapungufu. Kitakachokupa thamani ni uwezo wako wewe wa kukava mapungufu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Listen, hautaolewa kwa sababu ya kuitwa baby, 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 baby. Hautaolewa kwa sababu ya kuita sweetheart, kwa sababu ya kutesti I love you. Hapana. Kitasababisha mtu aingie kwenye marriage ni kwa sababu anaenda kuwa cover, ni kwa sababu kuna upungufu, ni kwa sababu kuna demand. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ule upungufu ukaenda kuukava, na aliyepewa hii heshima si mwanaume, aliyepewa hii heshima ni mwanamke. Biblia inasema alilala usingizi mzito. Angalia, na baada ya hapo Mungu akamweka pale. Akamweka nani pale? Eva, Hawa. Alipomweka Mungu hakutoa jina la Hawa. Aliyetoa jina la Hawa ni nani? Ni nani? Ni nani? Ni nani? Angalia, kwa nini nikuvuruge? Nikuvuruge kitheolojia na kiroho hapa. Nikuvuruge. Angalia, aliyetoa jina si Mungu, ni nani? Kwa nini alitoa jina? Ni kwa sababu Mungu alikuwa anataka submission. Kiswahili kizuri cha submission nini? Kunyenyekea au ibada yoyote inamlazimisha mtu ambaye anafanya hiyo ibada kuwa na submission kwenye kile anachokiamini. It's like to surrender. It's like to be humble. Ni unyenyekevu wa ndani. Na ni kanuni ya kiroho, anayetoa jina anakuwa na nguvu ya kutawala. Naelewa mpaka hapo? Anayetoa jina anakuwa ana nguvu ya kutawala. Mfano rahisi. Sawa? Mfano rahisi. Kuna baba anaitwa Barack Obama. Si ndio? Obama ile barabara alipewa kwa sababu alikuwa the president. Si ndio? Na kwa sababu alikuja wapi? Sawa? Maana yake tulisubmit kwake. Tulinyenyekea kwake. Tuliponyenyekea tukampa nini?
Nafasi, si ndio? Sasa ni sawa na kwenu, kuna watu na jina la bibi yako, na bibi yako haishi kukutokea kwenye ndoto. Una jina la bibi yako na bibi yako hakuwahi kukaa kwenye nafasi ya mke. Hakuwahi kukaa katika nafasi ya mke kwa mtazamo wa jicho la Mungu. Kwa mtazamo wa nini? Wa jicho la Mungu. Kwa hiyo unakuta na wewe kwa sababu una jina la kwake, jina ndio linakucontrol. Unakuta una kisilani kilichopitiliza, na ndugu zako wanakuambia ana kisilani kama cha marehemu bibi yake. Ana gubu. Gubu halimuishi kama la shangazi yake. Kwa nini? Jina la nani? Sasa Mungu akasema hapana, huyu nimemtengeneza kiibada. Kama nimemtengeneza kiibada, si jukumu langu Mungu kutoa jina, kwa sababu kuna mahali lazima anyenyekee. Pamoja yeye kazi yake ni kukondoa upungufu, lakini ni lazima anyenyekee kwa sababu ya nafasi. Lazima anaponyenyekea ndipo pawe na mamlaka ya kumpa jina. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Ndio maana ukiona mume wako anakuita Mama Karen, hata usinune. Hane, hata usinune. Wanawake safi, tuko pamoja, tuko pamoja, tuko pamoja, tuko pamoja. Okay. Mithali 18:21. Tuingie kwenye maombi. Bado niko kwenye nafasi na kuonesha. Bwana Yesu asifiwe. Niko kwenye kipengele cha mwanamke as a wife. Tutapata picha mwanamke as a wife. Una hasira zimejaa kwenye kifua kizima. Na we kazi yako ni kuondoa nini? Mapungufu. Alafu una baby ambaye na yeye mume, si baby si mume, ambaye na yeye ana hasira. Alafu wote mko njiani. Alafu bahati mbaya barabarani bodaboda shwa anaondoka na saiti mila. Pata picha sasa utakavyo upungufu wa mume wako kwa kumwambia atangaze msamaha. Mungu ni fundi. Ndio maana anasemaga siku zote mwanamke ni kiwanda. Mwanamke ni kiwanda. Biblia inasema apataye mke, kuna 8:22, si ndio eh? Nisomee kuna 8:22.
Apataye mke apata kitu chema, na
Apataye mke amepata, apataye mke, sema kwa sauti, na yeye amepata kutoka kwa nani? Kutoka kwa nani? Na kuuliza leo, nafasi ya mke, nafasi ya mke, nafasi ya mke ni nafasi ambayo ya Adam au ya Mungu? Ya nani? Ya Adam au ya Mungu? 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 Upande huu ni ya Mungu, ya Adam. Upande huu ni ya Mungu, ya Adam. Biblia inasema apataye mke amepata kitu chema. Apataye mke, apataye mke amepata kitu chema. Tunapozungumzia chema ni kitu chenye quality. Makofi kwa Bwana Mungu aliye hai. There is a difference between quantity and quality. Woo! Mungu wangu, Mungu wangu. Apataye mke amepata kitu chema.
Angalia, kuna tofauti ya quantity and quality. Quantity ni wingi, lakini wingi unaweza usiwe na ubora. Lakini Mungu alipofikiria nafasi ya mwanamke kwa mara ya kwanza, aliangalia quality. Iko quality ndani yako kwa jina la Yesu. Asidharau mtu nafasi yako kwa jina la Yesu. Kuna quality ndani yako, kuna ubora ndani yako, kuna uthamani ndani yako. Rapo sataya. Apatae mke amepata kilicho bora au kilicho chema. Na amepata kibali. Maana yake yeye mwenye upungufu, nafasi ya mwanamke inapokuwa ni empty kwake, nafasi ya mwanamke inapokuwa haipo, maana yake maisha yake hayawezi akawa na ubora na thamani. Lakini mwanamke anapokuja kwenye maisha yake kuna ubora na uthamani, lakini anapata kibali kutoka kwa Mungu. Kila mwanamke duniani kuna kitu kilicho bora ndani yake, kuna kitu cha thamani ndani yake, lakini hiki kitu kilicho bora na cha thamani hakikuja kwa kelele, kilikuja kwa njia ya ibada. Ndio maana zamani sana wakati nahubiri kwenye radio, tulikuwa na kipindi cha maswali na majibu. Akauliza mzee mmoja, nyinyi wachungaji wa kiroro, kwa nini makanisani wanawake ndio wengi? Nikamwambia, baba, tambua na kuanzia leo uelewe. Yamkini unaishi mpaka leo kwa sababu kuna ibada ndani ya mke wako, na ni Mungu aliweka ibada ndani ya mke wako. Angalia, Biblia inasema Yesu alipokufa, alipowekwa kaburini, wanawake ndio walikuwa wa kwanza kwenda. Kwa nini walikuwa wa kwanza kwenda? Kulikuwa kuna kitu chema ndani yao. Na wanawake walipoenda makaburini hawakwenda mikono mitupu, walikwenda na mafuta, walikwenda na vitu kwa ajili ya kupaka mwili wa Kristo. Petro hakuona upungufu. Petro alichojua ni kuamka asubuhi. Petro hakubeba mafuta kwa ajili ya Yesu. Petro hakubeba chochote kwa ajili ya kwenda kumwona Yesu. Ila mwanamke mwenye ubora ndani yake, mwanamke mwenye ibada ndani yake, akasema sitalala usingizi. Katikati ya mapambazuko wakaenda kaburini. Walipofika kaburini wakakuta kuna jiwe, wakasubiria kukakucha. Ndipo Petro akatokea. Petro alipotokea alikuwa mikono mitupu. Petro alipoenda kaburini akaenda kufanya ibada ya wafu, akakimbilia kushika zile nguo, wakaanza kulia. Lakini wale wanawake hawakwenda kuzililia zile nguo. Kwa nini? Ndani yao walikuwa wanajua ya kwamba tumebeba ibada, tumebeba ibada, tumebeba ibada. Torobashatarabasitaradia, na tabiri juu yako, iko nafasi yenye nguvu ndani yako, iko nafasi yenye nguvu ndani yako, nafasi iliyokuleta duniani ya kwanza. Wewe ndio mke, wewe ndio mke. Wiki hii haijalishi una miaka 50, utaenda kuitwa bebi, utachumbiwa. Haijalishi umri umekimbia, haujalishi nyakati zimekimbia. Wacha nitamke hii nikiwa madhabahuni, naitamka nikiwa kwenye nafasi yangu, naitamka nikiwa kwenye nafasi yangu. Nimefungisha ndoa kadhaa kwenye hii madhabahu. Natamka kwa mamlaka ya mbinguni na kwa mamlaka tuliopewa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa habari ya kufungisha ndoa. Natamka nafasi yako ni njema. Oroboshatarabasaka. Natamka iko nafasi yako, natamka iko nafasi yako. You are the best woman. You are the best, you are the best. You are the best, you are the best. You are the best. You are the best. Asitokee mtu yoyote akaidharau nafasi yako. Asitokee mtu yoyote. Orabashatarabasakaradaya, robasakaradaya. The first appointment iliyosababisha mwanamke akaja ni kwake kuwa mwanamke, kukaa kwenye nafasi, kukaa kwenye nafasi. Lakini nafasi ya mwanamke ililetwa kwa ibada, ililetwa kwa ibada, ililetwa kwa ibada.
I declare and I declare and I prophesy, kuanzia upande huu wa kulia, huu wa kulia mpaka wa kushoto, yoyote mwenye raba sakarakata, Mungu amtafute mwenye upungufu huko alipo, atafute mwenye upungufu huko alipo, amtafute mwenye upungufu huko alipo. Hautaolewa kwa sababu ya chemistry, maana umedeti na watu wenye the same chemistry lakini hakuna ndoa. Umekaa na watu wenye the same chemistry lakini hakuna ndoa. Kama kukaa nao umekaa nao watu wenye the same chemistry lakini hakuna matokeo. Lakini nimetumwa na Jehova, nilitakiwa niwepo Dodoma, lakini Jehova akatupa emergency seminar. Hii ni semina ya dharura, hii ni semina ya dharura, hii ni semina ya dharura hii kwa ajili ya kuhakikisha mwanamke anajitambua kwa nafasi yake ya kuwa mke, nafasi yake ya kuwa mama, nafasi yake ya kubeba assignment. Nasema uwe huru kwa ufahamu huo, uwe huru kwa ufahamu huo. Apatae mke amepata kilicho bora, chenye thamani, chenye maana, chenye umuhimu, na amepata kibali. Kuna kibali nilikuwa sina, lakini siku nilioa kibali kiliingia kwenye maisha yangu. Kuna kibali nilikuwa sina, kuna kibali nilikuwa sina, lakini siku ambayo niliona mapungufu nikatafuta kukava mapungufu. Sikuhitaji miaka 3 nimchunguze, sikuhitaji miaka 4, sikuhitaji miaka 10. Nilichohitaji ni atakayekava mapungufu. Macho ya watu wafunguke leo, yaone nafasi yako, yaone ubora wako. Umejikomba komba sana, keki za birthday umepeleka, zawadi umepeleka, nguo umefua, lakini hakuna matokeo. Wacha nikwambie, you are not a cheap woman. Wewe si malighafi ya ovyo, wewe si malighafi ya ovyo, wewe sio mtu wa ovyo. Na karabasata rapaya, siku tatu natengeneza wanawake majasiri hapa, ambao watakaa kwenye nafasi zao hapa, ambao rabashakarakaya ni marufuku kuanzia leo ukatoa machozi kwa sababu ya mapenzi. Mungu hakuweka machozi ya mwanamke kwa ajili ya mapenzi, aliweka machozi ya mwanamke kwa ajili ya ibada, kwa ajili ya ibada. Ndio maana Biblia inasema wanawake waombolezaji wako wapi? Maana yake kuna kifua cha machozi ndani ya mwanamke, marufuku kuanzia leo. Mapenzi ya Titanic myaache huko. I believe I can fly. Wewe umekuwa butterfly. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Zamani wazee wetu walikuwa wanaoa wakiambiwa kwenye ile nyumba kuna mtu ana uwezo wa kuondoa mapungufu yako. Nenda kwenye ile nyumba. Ifike mahali moyo wako ubebe ibada ya Mungu, na kitakachokupeleka kwenye nafasi ni iwe ibada, kwa sababu hakuna kinacholinda ndoa, wapendwa, nje ya ibada. Haleluya. Apataye mke na yeye amepata nini? Kutoka kwa nani? Sasa nani anayefaidika? Na wewe kwa nini unalia we? Jamani, kwenye kila game kuna kugain na kulose, si ndio eh? Kwenye marriage nani ambaye ana benefit? Eh? Eh? Nani ambaye ana benefit? Mwanaume, he the one anayefaidika. We machozi yako unapeleka wapi? Peleka machozi yako kwenye msalaba, maana msalaba ndo hautakutupa. Sikiliza, peleka machozi yako kwenye msalaba. Sijawahi kuona mti wa msalaba ukimtupa mtu. Inatosha kwa leo. Niendelee.
I love God. Ulishawahi kuwaza Petro na kiherehere chake chote, lakini hakwenda makaburini akiwa na mafuta wala perfume. Lakini wakina mama waliobeba ibada. Mimi na naheshimugi wanawake, na waheshimu. Mungu wangu, hata magoti nitakupigia. Mimi sikuwekewa agano na baba yangu. Aliniwekea agano la kumtafuta Mungu ni mama yangu, si baba yangu. Nimefukuzwa shule, mtu wa kwanza kuja kunipokea, she was my mother. Mama, ngoja nikwambie, mimi naweza nikapita siku 3 sijaona watoto nyumbani. 3 days. 3 days sijaona watoto nyumbani. Lakini watakuwa wasafi. Wa shuleni ataenda shuleni asubuhi. Sawa eh? Na hata siku moja mwanangu hajawahi kucomplain. Maana yake mama yake anamlisha neno lililo jema. Kwa baba yako yuko anapambana, lakini mama yenu nimekaa na cover upungufu. Ndio maana vita ya mwanamke ya kwanza ipo kwenye moyo. Vita ya kwanza ya mwanamke ipo kwenye moyo. Kwa nini? Kwa sababu moyo wa mwanamke umebeba ibada. Vita ya kwanza ipo kwenye moyo. Ipo kwenye moyo, ipo kwenye moyo, ipo kwenye moyo. Hebu nisomee hii Mathayo. Hii chema kesho nitadadavua zaidi. Leo nataka niguse moyo. Mathayo 22:41 if I'm not mistaken. Mathayo 22:41.
Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza. Na ya
Bwana Yesu asifiwe. Kitu ambacho it's so special ambacho Mungu amekiweka kwa mwanamke ni love. Kwa nini Mungu ameweka love? Pendo. Kitu cha kikubwa ambacho kipo kwa mwanamke ni pendo. Ni nini? Ni nini? Ni pendo. Kwa nini pendo ndio lipo la kwanza kwa mwanamke? Kwa sababu kilichomleta mwanamke aliletwa kwa njia ya kiibada, na ili ibada yoyote ifanyike panahitajika kupenda. Bwana Yesu asifiwe. Ninapomfanyia Mungu ibada, ninaposema nafunga, maana yake kinachoniingiza kwenye kufunga cha kwanza hakitakiwi kuwa shida yangu, ni pendo la kumpenda nani? Mungu. Kwa hiyo haya ni maelekezo ya kwamba amri kubwa ya kwanza ni pendo. Ndio maana utakuta ndani ya moyo mwanamke akiamua kuwa kivuruge cha kupenda uchawi, anakuwa kivuruge kweli kweli kwenye uchawi. Mwanamke akiamua kumpenda Mungu, atampenda Mungu kweli kweli, na atasimama na ilo pendo lake kwa Mungu. Kitu cha kwanza ambacho kinavamiwa kwenye moyo wa mwanamke ni upendo. Upendo upi? Upendo wake kwa Mungu. Kwa sababu nafasi ya mwanamke imeletwa na ibada. Pendo la Mungu ndani ya mwanamke linaletwa kwa sababu moyo wa huyo mwanamke umeamua kumpenda Mungu. Kutana na mwanamke anayependa uchawi, utakuta bafuni nini shawajali yake kachangana na mavitu meusi meusi anaongea. As long as aliambiwa amini hicho na ukipende. Utakuta yaani hata mahali kwenye pochi utafikiri kuna udongo, kuna kichuguu. Huku kuna dawa hii nyeusi, huku kuna dawa hii nyekundu. Kwa nini? Mwanamke akipenda amependa. Na kitu cha kwanza kilichopo ni pendo. Ndio maana ukiangalia hata kwa yule mwanamke Mshunami, si mume wake aliyesema tutoe sadaka Kwa ajili ya huyu mtumishi anayekuja ndani, tumjengee chumba cha juu. Ni mwanamke Mshunami alimwambia mume wake, huyu mtumishi wa Mungu amekuwa akipita hapa, tunampa chakula anaondoka, lakini tumjengee chumba kwa juu. Moyo wa mwanamke unaweza ukasacrifice. Ndio maana hata kwenye mapenzi mwanamke anapokea 700,000, lakini 600,000 yote akampa bebi, yeye akajibana 100,000. Wanangu jamani, nawajua nyinyi si Tigo, nyinyi si 4G. Tofauti na TTCL, tofauti na nini? Na TTCL. 4G mna a lot of imagination na majibu vichwani mwenu. TTCL walitembea katika mahali. Twende, Bwana Yesu asifiwe. Angalia, kwa nini nakupa mfano wa kupenda Mungu na kupenda Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unaweza ukaona shati nzuri ukampelekea mtu, yeye hata henga chifu hajawahi kukununulia. Mwanangu mmoja alikuwa anampenda mtu, huyo alikuwa anampenda, anatafuta aenda Europe, America, kikaza narudi, hamletei hata body splash ya Victoria's Secret, anamletea tu mablanketi yale tunaopewa kwenye ndege. Nikamwambia mwanangu, hapo hakuna pendo hapo. Alifiwa na mama yake huyo mtu, paka msibani alienda, paka chini alilala kule nature kule wanaweka migomba chini akalala. Yeye alifiwa, jamaa alishia kanisani tu, akamwambia bwana, kazi zimenibana. Kuna pendo hapo? Kuna pendo? Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia pendo la kiibada la huyu mwanamke. Akamshawishi mume wake. Wao hawakuwa wanalala juu, lakini wakajenga mahali pa juu. Kwa nini mwanamke alimshawishi mume wake? Kwa sababu ndani ya mwanamke kuna moyo wa ibada. Kwa mwanamke alitambua, tukimkarimu nabii tutapata thawabu ya kinabii, tukimkarimu mtumishi tutapata baraka za kitumishi. Na walikuwa wamekaa muda mrefu hawana mtoto, muda mrefu hawana mtoto, na walikuwa wana pesa. Maana yake walihangaika kwa magaino wote, walikwenda kila mahali, lakini aliyepitisha taarifa ya kiibada ya kwanza alikuwa ni mwanamke. Walipotoa ile sadaka, nabii akawaambiaje? Mwakani muda kama huu mtapata mtoto. Aliyesababisha muujiza wa mtoto hakuwa mume, alikuwa ni mwanamke mwenye moyo wa ibada. Alifanya ibada ipi? Alimjengea Bwana sehemu ya juu. Kwa hiyo nabii alipolala juu akasema, kama chakula na kulaga kwenye kila nyumba, lakini hawa wamenijengea chumba juu na wamesema hakuna mtu hawali yoyote atakayepanda na kukaa huko juu isipokuwa wewe. Akamwambia mtumishi wake, hawa watu wana shida gani hawa? Na kwa kuwa mtumishi wake alikuwa anajua kwenye kazi yake ya uchawi ipasavyo, akasema hawa hawana mtoto. Nabii akasema waite, waite, waite. Akatamka akasema, mwakani muda kama huu mpate mtoto. Yule bwana akapata mtoto na mke wake. Nani aliyesababisha? Moyo wa ibada wa mwanamke. Usiku wa leo natamani kwa dakika 25 nirudishe moyo wako wa ibada kwa jina la Yesu. Nirudishe moyo wako wa ibada kwa jina la Yesu. Haijalishi maisha yamekutandika, haijalishi mazingira yamekutandika, haijalishi kuna vitu, sikiliza, kuna vitu Bwana hanipi kwa sababu mimi ni John. Kuna vitu Mungu ananipa kwa sababu ya nafasi yangu. Kuna baraka Mungu ananipa kwa sababu ya nafasi yangu. Kuna furaha Mungu ananipa kwa sababu ya nafasi yangu. Kuna nguvu Mungu ananipa kwa sababu ya nafasi yangu. Natamka juu yako leo. Leo ni usiku wa revival kwenye mioyo yetu wanawake. Kila mwanamke anayetuangalia online, kila mwanamke aliyoko hapa, kuna nguvu.
Ya kiibada ndani yako, kuna nguvu ya kiibada ndani yako. Yule mwanamke Msamaria alikuwa amekaa kisimani, mji mzima hawakujua kwa habari ya Mungu, mji mzima hawakujua kwa habari ya Yesu, lakini Yesu alipomtandika Injili akapeleka ile ibada kila mahali, watu wakamrudia Mungu aliye hai. Una kazi maalum ndani yako, una kazi ya kiibada ndani yako, una kazi maalum ndani yako mwanamke, una moyo wa ibada ndani yako. Kama wewe una moyo wa ibada, wewe ndio kiwanda sasa cha kubadilisha maisha ya familia. Wewe ndio kiwanda cha kusimamisha bendera kwenye ukoo. Wewe ndio kiwanda, kwa sababu hiyo nafasi iko ndani yako. Ipokee usiku wa leo kwa jina la Yesu. Ipokee usiku wa leo kwa jina la Yesu. Mwambie mwenzako, na kiwanda cha ibada ndani yako. Sema na kiwanda. Ona huyu mwanamke Mshunami nampenda sana kwa sababu aliona upungufu. Aliona upungufu. Upungufu upi aliuona? Akasema mume wangu hajajua tu ya kwamba huyu mtumishi akishakula chakula akishiba hana tena nguvu ya kutembea kwa miguu, na wanapotembea kwa miguu wanapoenda ni mbali. Mwanamke akaona upungufu akasema hapana, tujenge nyumba hapa kwa juu, sisi tunalala chini, wacha mtumishi tumpe sadaka ya thamani. Kama nafasi yangu ya ibada ilivyo ya thamani, kama nafasi yangu ya mke ilivyo bora, kama nafasi yangu ya mke ilivyo ya maana sana. Wakaweka pale. Baba alichoka kutafuta mtoto, baba alifika mwisho kutafuta mtoto, lakini mwanamke akawa ni sababu ya kurudisha chemchemu ya uzao. Ndani ya moyo wa kila mwanamke kuna chemchemu isiyokauka, kuna chemchemu isiyochoka, kuna chemchemu isiyochoka. Kuchoka hakujawekwa kwako, kuchoka hakujaumbwa kwako. Wewe sio wa kuchoka. Ajiri alikuwa na ibada ndani yake. Hata alipofika mahali Ajiri, mtoto wake analia amechoka, Ajiri alimlilia Mungu na Mungu akawapa kisima, akawapa kisima. Ajiri ndo akampeleka Ismaeli kwenye ile nchi nyingine, akafanyika taifa. Yeye ndo aliongoza njia. Na mimi natamka juu yako, katikati ya moyo wako ulipochoka kuna chemchemi ya ibada, kwa sababu ya pendo la Mungu aliye hai, kwa sababu ya pendo. Biblia inasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, na ndio jambo lililo kubwa. Palipo na pendo pana ibada ya Mungu, palipo na pendo pana majibu ya Jehova. Simama kwa miguu yako. Leo nimeandaa moyo wako. Nyosha mkono wako mmoja juu. Mungu ameniambia wakati tunaimba hii nyimbo, tulipofika kipengele cha mawazo, tutarudia ubeti huu mara 7. Praise, naomba mnisomee watu wasikie maneno ya huo ubeti kama mna kitabu hapo. Mungu ananiambia kuna wanawake humu ndani na wengine wako kwa njia online wanatutazama. The way maisha yamewatengenezea hali ya kuwa na mawazo ya kujihukumu katika nafasi yao, kuona ya kwamba you are a loser.
Mawazo
Kuna kitu Mungu anakifanya kwenye mawazo ya wanawake usiku wa leo.
guza mambo asili ya machukizo maumbo
Yes, Lord. Ya machukizo Rudia kwa mara ya pili, kuna kitu kinafanyika. Imba na waimbaji.
peleleza na mawazo ni mbegu za mambo asili ya machukizo maumbo peleleza pelele na mawazo
Mawazo ni mara ya tatu. Endelea.
ni mbegu
There is something God is doing right now.
Kuna kitu Mungu anakifanya kwenye mawazo.
Asili ya machukizo
There is something God is doing right now.
peleleza mawazo mbegu asili ya machukizo.
Ninaona moyo mwanamke. Ninaona moyo mwanamke. Ninaona moyo mwanamke. Na hawa ambao nawaona wamegawanyika kwenye magrupu mawili. Hawa nafasi yao ilianza kupigwa toka wakiwa tumboni. Nafasi yao ilianza kupigwa toka wakiwa tumboni. Hawa nafasi yao ilianza kupigwa toka wakiwa tumboni. Hii nafasi ya kwanza ya pale asaidiwe, yule asaidiwe, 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 asaidiwe. Ninaona nafasi hii, nafasi naiona ya grupu la kwanza, wako saba, wako saba. Hawa walishughulikiwa toka walipokuwa tumboni. Hawa asaidiwe huyo. Hawa alishughulikiwa, walishughulikiwa toka walipokuwa tumboni, toka walipokuwa tumboni, toka walipokuwa tumboni. Kuna kukandamizwa kwa mawazo yako, kuna kukandamizwa, kuna kukandamizwa, na iko ndicho ambacho kinaondoa ibada, na iko ndicho ambacho kinaondoa ibada, kinachoondoa ibada kwako ndio hicho. Kurabababasha ra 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 ratayabasa reketi katarata terabosokorokoda. Nyosha tu mkono wako juu. Aliyenituma anajua, aliyenituma na kujua, aliyenituma na kujua, aliyekutuma na nafasi yako ililetwa kiibada na inakombolewa kiibada. Ililetwa kwa njia ya ibada, ililetwa kwa njia ya ibada, ililetwa kwa njia ya ibada na inakombolewa kiibada. Kuna uchungu nausikia kwenye moyo wangu. Yes. Malaika na waasaini, muende kwenye kiti cha madhabahu za ukoo, zile madhabahu za ukoo ambazo zilikabidhiwa nafsi za wanawake, zilikabidhiwa nafsi za wanawake, zilikabidhiwa nafsi za wanawake, zilikabidhiwa nafsi za wanawake. Mwanamke Mungu anamtambua kitu kilicho chema, kitu chenye quality, kitu chenye quality. Ile madhabahu, naiona madhabahu ya upande wa mama yako, madhabahu ya upande wa mama yako. Hata ninapozungumza hivyo, kuna limitation umewekewa kwenye uhusiano wako na Mungu, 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 kwenye uhusiano wako na Mungu. Mwanamke hakuletwa kwa sababu ya ngonjera za Adamu. Mwanamke hakuletwa kwa sababu ya mistari ya Adamu. Mwanamke hakuletwa kwa sababu ya ngonjera za Adamu. Mwanamke hakuletwa kwa sababu ya hizo ngonjera. Mwanamke aliletwa kwa sababu ndani yake kuna ibada, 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 kuna ibada. Naitaka ibada ya mwanamke iliyoharibiwa. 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 Naitaka ibada ya mwanamke. Wanaotuangalia kwa njia online, popote ulipo duniani, ni siku ya kwanza tunarudisha moyo wa ibada ulioko Ndani ya mwanamke. Tunarudisha moyo wa ibada ulioko ndani ya mwanamke. Tunarudisha moyo wa ibada ulioko ndani ya mwanamke. Tunarudisha nafasi ya mwanamke katika eneo la kwanza la kiibada, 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 la kiibada. Hiyo nafasi ya mwanamke kwenye eneo la ibada, nafasi ya mwanamke kwenye eneo la kiibada. Rakataya reketikabosakata. Nasikia neno hili na nitakapolitamka neno hili, kuna watu wengi watapiga kilio cha uchungu cha ukunga. Nitatamka neno hili mara tatu. Hata sasa hivi hivi hao wahusika kuna hali unaisikia kwenye moyo wao. Baba, natamka kwa ajili yao neno hili ulioweka ndani yangu. Nafsi ya mwanamke, awe ni binti, awe ni mama, as long as ni mwanamke, kwa mara ya kwanza, rudi rahani mwa Bwana, rudi rahani mwa Bwana, rudi rahani mwa Bwana. Nafsi ya mwanamke, rudi rahani mwa Bwana, rudi rahani mwa Bwana, rudi rahani mwa Bwana, rudi rahani mwa Bwana. Nafsi ya mwanamke, rudi rahani mwa Bwana, rudi rahani mwa Bwana, rudi rahani mwa Bwana, rudi rahani mwa Bwana, rudi rahani mwa Bwana. Nafsi ya mwanamke, rudi rahani mwa Bwana, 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 rudi rahani mwa Bwana. E Mungu uliye hai, uliponirudisha laani kwako, uliponirudisha laani kwako, ndipo nilipojua ya kwamba ndani yangu kuna ukuhani, kuna ufalme, kuna ukuhani, kuna ufalme. E Mungu uliye hai, mimi John Sembatwa, nafsi yangu usingerudisha laani mwako, ningalikuwa wapi? Ningalikuwa wapi? Ningalikuwa wapi Baba? Usingerudisha nafsi yangu laani mwako, laani mwako, ningalikuwa wapi? Ndio maana leo umenipa ujasiri na mamlaka nyuma ya hiki nachokitamka tena kwa mara ya pili. Nafsi ya mwanamke, nafsi wale mabinti kuanzia miaka 18, kuanzia miaka 18, miaka 18 paka 30, paka 30, rudi laani mwa Bwana, ndipo palipo na mme wako. Rudi laani mwa Bwana, rudi laani mwa Bwana, ili nafsi yako ikarabatiwe, ikarabatiwe, ikarabatiwe. Moyo wako wa ibada ukarabatiwe, moyo wako wa ibada ukarabatiwe. Rudi laani mwa Bwana, rudi laani mwa Bwana. There is something happening. Kuna nafasi ya ibada Mungu ananiambia nitakapofika mara ya 7 atairudisha kwenye mioyo ya wanawake. Yete rakata ya basata. Oh, palipo na ibada pana nguvu. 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 Mara ya tatu, mara ya nne, nafsi ya mwanamke rudi rahani mwa Bwana. Mara ya tano, nafsi ya mwanamke rudi rahani mwa Bwana. Rudi rahani mwa Bwana. Rudi rahani mwa Bwana. Rama mwa Bwana. Rudi rahani mwa Bwana. Chochote ambacho kinazuia nafsi ya mwanamke kurudi rahani mwa Bwana, kurudi rahani mwa Bwana, paachie. Mara ya tano na ya sita, nafsi yako mwanamke irudi, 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 irudi laani, irudi laani. Maandiko yanasema ikiwa kuna raha iliyosalia ni raha ya Sabato, ni raha ya ibada, ni raha ya ibada, ni raha ya ibada, ni raha ya ibada. Mara ya saba, nafsi ya mwanamke rudi rahani mwa Bwana, rudi rahani mwa Bwana, rudi rahani mwa Bwana, rudi rahani mwa Bwana, rudi, rudi rahani mwa Bwana, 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 Rudi, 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 rudi. Nafsi rudi rahani mwa Bwana. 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 Mungu wa haki, asante kwa ajili ya siku ya kwanza. Pokea sadaka zao na uzitakabari. Gonga na ule muhuri wako wa ushindi juu yao. Gonga na ule muhuri wako wa ushindi juu yao. Bwana akubarikie na kukulinda wanangu. Akuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Akuinulie uso wake na akupe amani. Unaenda kwa amani ya Bwana.